Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hongera kwa mchezo, kwa maana ya kwamba kama shabiki umeshuhudia timu yako ikipata ushindi wa mabao 5-0 leo.
Mimi kwanza nimefurahi sana, lakini kilichonifurahisha zaidi, unajua hata kwenye mapambano ya ngumi kuna mapambano ya utangulizi. Sawa, mapambano ya utangulizi kuna ndio unasikia labda anapopigana labda Mike Tyson anapigana na kina Bruce Seldon, kuna watu wengine wanapigana pigana, wale kina Mayweather walikuwa wao walikuwa kwenye mapambano ya utangulizi na nini, kuna mapambano kadhaa ya utangulizi. Kwa hiyo kabla ya ligi kuanza kuna mapambano ya utangulizi ambayo ndio wamecheza wenzetu wengine wametanguliana tanguliana na nini, lakini wanapambana ila hawana watakachokishinda.
Kwa maana hiyo ligi ilikuwa bado haijaanza rasmi.
Sisi ndio wenye ligi yetu, ligi ilishaanza, lakini kuna mapambano ya utangulizi mpaka kuja kufikia kwa wale kina Bruce Seldon. Unamfahamu Bruce Seldon? Aliwahi kupigana na Mike Tyson, kukatokea kifo cha Tupac Omari Shukuru.
Tupac.
Omari Shukuru. Yule jamaa ni Mzalamu, anaitwa Shukuru.
Bwana, Yanga hii kwa namna ambavyo umeiona ikianza ligi na msimu uliopita, unahisi kipi kimebadilika zaidi?
Kilichobadilika, kuna watu wengi ambao wamebadilika. Nikienda kwa mtu mmoja mmoja, unamuona huyu mtu anaitwa Pacome. Yule Pacome maana yake lile eneo analolicheza lile Pacome, yani mkome kulichezea lile eneo, yani Pacome ndio yule maana ya Pacome. Alafu Pacome
Kwamba eneo lake aligusu lile.
Pacome ndio unajua, ushawahi kuangalia movie ya Tarzan? Unaijua movie ya Tarzan? Alikuwa anacheza yule jamaa Tarzan anaongea na wanyama. Yule jamaa anayeongea na wanyama yeye alikuwa anaweza zaidi kuzungumza na wanyama. Huyu Pacome yeye ni mtu anayeongea na mipira. Kwa hiyo ni Tarzan wa mipira. Kwa hiyo Pacome kuanzia sasa ni Tarzan. Yeah.
Bwana Mtani anaongoza ligi. Wa screenshot msimamo au ligi bado ngumu?
Sisi ligi haiwezi kuwa ngumu. Katika timu ambazo huaga mara nyingi zinatusumbua ni pamoja na KMC. KMC ni timu nzuri, huwa inatusumbua sana. Miaka yote huwa tunaonaga sisi tunaweza tukawafunga, lakini tutawafunga kwa tabu sana. Wenzetu Makolo wanashinda labda goli 4, 3, ngapi. Kwa hiyo sasa hivi tumewafunga goli hizi, basi ina maana wengine wajiandae. Kwa hiyo kama tumeweza kuwafunga watu wa jiji letu ambao tuko nao ndani ya jiji moja na tukawapiga namna hii, sasa sijui itakuwaje kwa watu ambao hatuko jiji moja, labda timu iko Mwanza, iko Geita, iko Tabora, timu iko Kigoma, Inaweza ikawa hivyo, kwa sababu kama huyu ambaye ni jirani yako ukipatwa na tatizo wa kumkimbilia ni yeye, alafu unampiga namna hii, je, kesho atakuokota ukianguka?
Kwamba wao dhama ndio itakuwa kubwa zaidi.
Sasa itakuwaje kwa mtu ambaye hata nikianguka hawezi kunisaidia?
Bwana, pira lenye falsafa za Kiargentina umeliona hapa Gamondi.
Pira Gamondi linaitwa ni kwa sababu unamwona yule Gamondi, muogope sana mtu ambaye ameweza kukutana au ameweza kushikana mkono na ameweza kushikana mkono na watu kama vile kina Lionel Messi, ameshikana mkono na kina marehemu Maradona. Muogope mtu huyo. Tunatafuta picha ya kocha wao akiwa ameshikana mkono na Mario Zagallo. Yeah.
Leo tafuta picha ya Robertinho akiwa hata na Mario Zagallo tu, sio Pele au nani.
Asiwe na Pele, asiwe na nani, Mario Zagallo tu. Alafu baada ya hapo ndo mengine yaendelee. Kwa hiyo sisi tuna kocha ambaye ameshikana mkono na Maradona pamoja na Lionel Messi.
Bwana, timu tumeona leo Diarra hakuwepo, Mwamnyeto hakuwepo, Lomalisa hakuwepo, Nzengeli ameanzia nje, lakini bado mmepata ushindi kama huu.
Mwamnyeto nje, endelea basi. Mwamnyeto nje ya na watu wengine, alafu sio tu Mwamnyeto nje, kuna mtu anaitwa Nungu Nungu hakuwepo hata kwenye benchi.
Na Diarra hakuwepo hata kwenye benchi.
Hata kwenye benchi. Yaani ogopa hiyo timu ambayo Diarra hayupo kwenye benchi, Nungu Nungu hayupo kwenye benchi na watu wengine wakubwa hawapo kwenye benchi. Ogopa sana.
Hii inaleta picha gani kwako?
Inaleta picha ya kwamba kuonyesha kabisa kwamba Yanga ni kubwa kuliko ukubwa wenyewe. Yeah.
Yanga ni kubwa
kuliko ukubwa wenyewe. Yaani lile neno kubwa ni kubwa, lakini haliwi kubwa kama ilivyo Yanga. Kwa hiyo Yanga ni kubwa zaidi.
Umeona timu nyingine zikicheza hayo unayoyaita wewe ni mapambano ya utangulizi na umeiona Yanga hii leo. Unahisi utofauti wa Yanga na hizo nyingine uko wapi?
Utofauti uko kwenye jezi kwanza. Sisi tuna jezi za kijani na njano, wao wenzetu wanavaa nguo za kwenda kwa waganga.
Kwa hiyo ubora uwanjani ni sawa.
Kwanza cha kwanza tunaanzia kwenye nguo. Nguo zetu sisi tuna rangi kijani, njano. Wao wenzetu wana manguo mengine mengine ya kwenda kwa ajili ya waganga, matambiko. Sasa huwezi kuwafananisha na sisi. Ukirudi kwenye soka, unazungumzia soka Gamondi. Soka Gamondi ni soka ambalo linapigwa, unaona yani kwamba mnashambulia wote, mnakaba wote. Nafikiri umemtazama Hafidhi Konkoni. Umeona yule anavyoweza kujiposition, mtu anapoweza kukaa sehemu.
Wanamuita Konki Master.
Huyu jamaa nafikiri ni mtu ambaye sio wa kawaida. Umeshanielewa? Huyu ni mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa hiyo tuna timu nzuri kwa kifupi. Yeah. Nzuri kwa kifupi. Yeah.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.